Kuna mtu mwingine yeye anasema kwamba mtoto ni mtoto wangu tu, ni mtoto wangu. Hata wewe mimi hapa sasa hivi nikirudi nyumbani kwetu kwa wazazi wangu, na mimi ni mtoto, si ndio? Mtoto kwa mama hakui. Mtoto ni mtu mwenye umri kuanzia 0 mpaka miaka 18. Huyo ndio mtoto. Tumeelewana? Kwa mujibu wa sheria na taratibu ambazo tunazisimamia, mtoto ni mtu mwenye umri kuanzia 0 mpaka miaka 18. Mtoto mwenye umri 0 ni yule ambaye aliyoko tumboni kwa mama yake mpaka anapofikisha miaka 18. Tunasema huyo ni mtoto. Katika kundi hili kubwa, sisi kina mama ndio waangalizi wakubwa wa watoto hawa, na kila, tusiseme kila baada ya robo saa, hapana, kila sekunde moja inapopiga ya saa inatakiwa umwangalie mtoto wako, kwa sababu sasa hivi dunia imefanya nini? Imebadilika. Dunia sasa hivi iko kasi sana. Kila baada ya sekunde moja inabidi tumwangalie mtoto. Watoto hawa wamekuwa wakifanyiwa ukatili sana. Niko kwenye kipengele cha malezi na makuzi ya mtoto hapo, sawa? Watoto hawa wamekuwa wakifanyiwa ukatili mkubwa sana, na wanaofanya ukatili kundi kubwa pia tuko hapa. Chanzo chake mimi nasema ni sisi wenyewe. Tunaanza kufanyia ukatili kina baba. Kina baba wakireact, wakitupiga kidogo, mama anakasirika, anaacha kupika chakula nyumbani, mwisho wake wanafikia mpaka watoto kufanyiwa vitendo vya ukatili. Lakini vile vile kina mama sisi, kutokana na hasira za kina baba, tunawachoma watoto. Tunawachoma watoto kwa kuwaunguza, kwa kuwajeruhi, kwa kuwapa majeraha makubwa yasiyokuwa ya kawaida. Mwingine anapewa ujauzito kwa sababu tu mumewe alimuuzi, anatoa ujauzito. Jamani, hayapo hayo? Tumeshaokoa vitoto, mmevitupa. Madampo mnatupa watoto, kina mama wenzangu. Tusifanye hivyo. Ukibainika umefanya hivyo, ni kitendo kisichokuwa kizuri. Na jirani yako akikubaini kwamba ulikuwa una ujauzito, hata kama una wiki mbili, una mwezi, ujauzito ule umeutoa, akifikisha taarifa jeshi la polisi, unachukuliwa hatua. Tunaita kosa la kuzuia makuzi ya mtoto. Mwanasheria, niko sawa? Kama nitakuwa sipo sawa, mimi nitakuwa namuuliza mwanasheria wangu hapa. Sisi kazi yetu ni kusimamia sheria zilizowekwa, lakini sisi sio watunga, tunasimamia zile sheria zilizopo. Kuna ukatili wa aina nne. Ukatili zipo za aina, ukatili mwingi, lakini ukatili ambao unatokea mara kwa mara, ambao unakuwa ukijirudia, ni ukatili wa aina nne. Ukatili wa kingono ambao umebeba ubakaji, ulawiti, mapenzi ya jinsia moja na mambo kadha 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 yanayotokana na mambo ya kingono, ndio tunaita ukatili wa kingono. Ukatili wa kimwili ni kile kitendo ambacho unachofanyiwa wewe juu ya mwili wako, aidha kwa kupigwa, kwa fimbo, kwa kufinywa, kwa kukatwa na panga au kwa kufanyiwa kitendo chochote juu ya mwili wako. Ndio unasema mara huyu amenishambulia, amenichukua wembe, amenikata, amenijeruhi. Ni ukatili wa kimwili. Ukatili wa kisaikolojia ni ukatili wa lugha zisizokuwa za kawaida, matusi makubwa makubwa. Jamani, mengine utafikiri kina mama tuna Google. Tuna matusi makubwa sana, tunatukanana sana.
Naitwa Modesta Olga Mselewa, ni mkurugenzi mtendaji wa 88.9 Storm FM. Okay, kongamano hili tumelianza, huu ni msimu wa tatu. Tulianza miaka 2022. Unaona, kwa hiyo hii ni mara ya tatu tunafanya, na dhumuni kubwa la kongamano hili ni kuwaempower wale wanawake wa chini kabisa, kwa sababu unakuta kuna makongamano mengi sana yanafanyikaga, lakini mengi yanakuwa ni yale ambayo inabidi watu walipie kwenda kuattend, kusikiliza hivi vitu. Kwa hiyo sisi kama kituo cha redio tukaona tuna wajibu kwa kunyanyua community yetu. I'm so useless. Wanawake wengi unakuta wale wa hali ya chini wengi wanakuwa hawajiamini, wanahisi hawawezi. Kwa hiyo dhumuni yetu ni kumnyanyua mwanamke kwanza kifikra, kumtoa kwenye hali ya kuhisi yeye hawezi.
Unaona, kwa hiyo unakuta wanawake walio wengi wameachwa na watoto, tuko nao hapa wengine. Kwa hiyo ni forum ambao tunakutana na wanawake tofauti tofauti, wale ambao wamejikwamua kutoka kwenye shilingi 10,000 wakaibadilisha ikawa 20,000. Kwa hiyo kuna wale wengine ambao na 5,000 tunataka ibadilishe iwe 10,000. Kwa hiyo ni kongamano ambayo tunakutana na wanawake wengi tofauti tofauti ili kuweza kushauriana. Kwa hiyo kuna wakufunzi wa aina, kuna lawyers, kuna dawati, kuna wajasiriamali. Kwa hiyo ni sehemu ambayo tumekutana wanawake wa aina tofauti tofauti, lakini dhamira yetu kubwa ni kumnyanyua yule mwanamke wa chini kabisa. Yaani nikisema mwanamke wa chini ni yule ambaye anaamka asubuhi anahisi maisha yani ndio kajikatia tamaa, aidha kafiwa au mume wake ni mgonjwa ambaye ndio alikuwa anamtegemea. Kwa hiyo tunataka kupunguza zile zana ya kuwa mwanamke anatakiwa awe mama wa nyumbani tu. Hapana, mwanamke naye anatakiwa awe ni mama ambaye anatoka asubuhi anapambana ili kusaidiana katika kuikwamua familia. Kwa sababu pia tunajitahidi kwa kadri Mungu anavyotusaidia, huwaga tunatoa mitaji kwa wanawake wa hali ya chini, tunatoaga mitaji ya laki kama hivyo, kwa sababu obvious ili kongamano linaangalia wanawake wa namna hiyo, wale ambao yani anauza labda hata mkungu wa ndizi, tunataka awe na mikungu ya ndizi 5. Kwa hiyo hiyo ndio target yetu. Ukiangalia kwa wanawake ambao wa nyuma tulishasaidia, kwa sababu kila mwaka tunasaidia wanawake 10. Unaona, kwa hiyo wale wa nyuma tunakuta kidogo imewakwamua kwa namna moja au nyingine, wametoka pale walipokuwa, wamesonga, angalau watoto wanaenda shule sasa hivi na vitu kama hivi.
Mkuu wa chuo cha Kilimanjaro Institute of Technology and Management kilichopo Mwenge jijini Dar es Salaam na chenye ithibati na usajili wa NACTVET namba REG/ANE/029 anapenda kuwatangazia nafasi za masomo kwa ngazi ya diploma na certificate kwa muhula wa masomo utakaoanza tarehe 25 March 2024 katika kozi za IT, Business Administration, Accountancy, Procurement and Supply, Front Office na Hotel Management. Chuo kimebobea katika ufundishaji kwa njia ya vitendo na kimeweza kutoa wanafunzi wenye weledi. Wengi wameajiriwa ama kujiajiri, na kwa wale ambao wameamua kuendelea na degree wameweza kujiunga na vyuo vikuu bora hapa nchini na nje ya nchi. Pia kuna ofa ya kozi fupi za computer application, graphic and design, video production pamoja na CCTV camera. Kwa maelezo zaidi piga simu namba 0754864361 au 0715075840. KITM, elimu na ujuzi kwa maendeleo ya uchumi.